Karibu tena katika mazungumzo ya kimichezo, na niko hapa kukujuza yale ambayo yalikuwa yakiendelea katika anga hili la kimichezo, na niko na mchambuzi mwenzangu hapa MAREGESI Nyamaka kwa ajili ya kuweza kuzungumza yale yote ambayo mtazamaji wetu angetamani kuyapata. E bana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Mambo shwari shwari.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Tunashukuru Mungu eh. E bana, bila shaka tuende kuwamulika Da Young Africans ambapo wameweza kucheza mchezo wa robo fainali mkondo wa pili wa marejeano kule South Africa ambapo waliweza kupoteza kwa mikwaju ya penalti. We unaiona wapi Young Africans kwa hatua iliyokuwa imefikia?
Labda nikuweke vizuri. Mimi ukiniambia Yanga na Simba nani kapiga hatua au nani kafanikiwa, moja kwa moja nitakwambia ni Yanga. Kwa nini? Yanga msimu uliopita amecheza fainali ya CAF Confederation, wachezaji wameondoka na medali.
Ndio.
Msimu huu amefuzu kwa mara ya kwanza hatua ya makundi CAF Champions League ikiwa ni baada ya miaka 25. Amefuzu kwa 100% kwenda kucheza makundi. Kwenye makundi amefuzu akazipita timu kadhaa ambazo huwa zimo kwenye makundi mara kwa mara akiwa na pointi zake 8. Ameenda mpaka robo finali kakutana na timu tishio namba 1 sasa hivi Afrika yenye wachezaji bora kabisa, lakini ameweza kumudu kucheza nayo vizuri sana kuanzia Lupaso mpaka pale Madiba jana bila bila.
Madiba.
Inawezekana tukienda kwenye takwimu, timu ambayo imewapa wakati mgumu sana Mamelodi msimu huu ni Yanga. Dakika 180 kwenye open play bila goli lolote. Mpaka hapo Yanga kufikia hatua hiyo inatoka kwa mikwaju ya penalty, ni hatua kubwa ameipiga. Wewe hujacheza makundi miaka yote 25, umri wa mtu unajua, kaishamaliza chuo tena labda na kazi anafanya tu. Inawezekana labda hata umri wako. Amekuja amekutana na vigogo kwenye makundi, amefuzu, ameenda robo, amekutana na timu ngumu zaidi, ametoka kwenye mkwaju wa penalty. Kwangu mimi vijana wanasema wapewe maua yao. Yaani Yanga ni brilliant performance, big brain ya creativity ya mwalimu kimbinu, namna ambavyo muundo wa kikosi alikuwa amekipanga. Kuna mtu anaweza akaja akasema Yanga imecheza kawaida tu, imepaki basi. Mourinho kachukua UEFA Champions League akiwa na Inter Milan kwa kupaki basi na ana wachezaji wakubwa tu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mpira unakuambia utumie nini, una nyenzo gani, ufanye nini kwa wakati fulani. Pale Lupaso alianza kwa muundo wa kudefend, alifanikiwa. Kaenda kule kafanikiwa. Kuna watu wanasema inawezekana angekuwepo Pacome, Yao Yao, Aucho, Yanga ingefanya maajabu, ingeenda nusu finali. Ase kuna namna ya kuheshimu mpira. Inawezekana au wachezaji wangekuwepo, Yanga angekula tatu Lupaso, akala tano
Madiba.
kwa Madiba.
Na pesa bondeni pale.
Kwa nini? Huenda kutokuwepo kwa wachezaji hawa umemuongeza mwalimu kitu cha ziada kichwani, aende kucheza kwa tahadhari na namba kubwa kwenye middle block, nyuma ya mstari wa kati, kuziba mianya, kukaba mtu, kushambulia kwa kushtukiza. Na katika hii plani sio kwamba muda wote amekaba, kuna wakati alikuwa anaenda kushambulia bad luck tu. Kuna wachezaji ambao kwenye final, kwenye eneo la mwisho la mpinzani kwenye 18 yard, 14 yard na 6 yard walifanya tu makosa ya kwenye finishing. Wanasema unalinda, lakini ukipata huo mpira unaufanyia nini? Walikuwa sawa sawa. Mkude kaonyesha watu kama yeye ni mchezaji mzoefu kiasi gani.
Na mfumo ulikuwa unambeba kulingana na mwalimu ambao alikuwa anahitaji. Kwenye eneo dogo anajua kulilinda, anajua kusoma njia za mpinzani, anajua namna gani awashepu au watu wanne wa nyuma yake, lakini ana kasi. Na kwenye plani ya mwalimu hakuhitaji timu iwe na kasi, na alifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ungekuwa na watu kina Aucho, kina Pacome, kina Yao Yao. Yao Yao ni mzuri sana kwenye kushambulia kuliko ambaye sasa hivi alikuwa anacheza kwenye hiyo nafasi, na ndio maana ukomuona nani Nzengeli anacheza kama namba 2. Ni muundo ambao mwalimu kautengeneza. Kwa hiyo ungekuwa nao watu, Pacome angekuwa anakimbia sana, matamanio ya kwenda kutengeneza nafasi, matamanio yaenda create. Wakati wachezaji, kuna namna fulani wachezaji wakubwa akishajiona kabisa ni bora, kuna wakati huwa anatupa nyuma vitu vya mbinu za mwalimu, anaenda kifanya anachofanya kufanya anachokijua yeye. Tunataka goli, mwalimu anasema unatuambiaje to defend. Maana yake kuna mianya wachezaji zaidi ya mmoja wakishapiga hatua, kuna gap naliacha, watu watakuja kutumia space kwa kuadhibu. Kwa hiyo discipline ilikuwa ni kubwa sana kwa hao wachezaji, kwa muundo ambao mwalimu alikuwa amewatengeneza, ambao unaonekana ni average player, na wakafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ile dhana ya kusema eti wangekuwepo nani na nani Yanga ingepita, inawezekana ndio labda ingekuwa aibu zaidi, lakini kwa mpango kazi wa mwalimu umefanikiwa. Yani kwa kufupisha tu, inabidi uwape credit Yanga kwa kufika hapo walipo. Wana usajili bora umewalipa kwenye eneo la ulinzi. Kama ukitaja uti wa mgongo wa Yanga, uti wa mgongo, nadhani kila mwana Yanga anaweza akadiriki kusema kwa 100% wanajivunia kuwa na mtu kama Diarra. Atakupa pasi ndefu, atakupa build up ya pasi fupi kwa kushoto au kulia, inaenda mita 5, na kupiga pasi ambayo inavunja mstari wa block 1 mpaka 2, inamfikia mtu anaenda kutengeneza nafasi ya kufunga. Anaenda kushoto, kulia kwenye kechi mpira, miguu yote inafanya kazi kama mikono ikikosa, na anafanya clearance. Mtu wa pili kwenye hilo eneo kwangu mimi ndiye anaweza kuwa beki bora wakati kwa sasa ambayo Yanga wanajivunia na anawazidi hata uwezo mabeki wakati wa nje wale foreign ni Ibrahim Bacca. Kwenye mechi ya kwanza pale Lupaso dhidi ya Mamelodi alikuwa amefanya clearance 5, jana clearance 7. Kipindi cha kwanza tu alikuwa na clearance hatarishi, yani kwenye kuondosha hatari golini 4. Nitajie mchezaji wa Simba mabeki wakati ambaye ana hiyo namba ya kufanya clearance. Ni ukomavu na kwenda kutafsiri vyema ambacho mwalimu amemwagiza. Mtu wa tatu kwenye backbone ya Yanga ni Mudathir. Unajua Mudathir ni wachezaji ambao wana talent, na mpira wa sasa hivi hauhitaji uwe na talent, ile heshima ambacho mwalimu anaenda anakuambia unaenda kifanya, kimbia sana uwanjani, ndicho alicho nacho Mudathir. Anagongana, anakimbia, lakini pia mapafu yake ile pesi yake atakupa kilicho bora kwenye boksi la pili mbele ya akivuka mstari kwenye kwenda ku create space awekewe mpira, kwa maana sprint apokee pasi au akiwa na dribble au kutengeneza nafasi kwa mwingine, atakupa kilicho bora kuja kucement au kuscan kwenye eneo la ulinzi akiwa mstari mmoja, labda akicheza na Mkude au Aucho. Kwangu mimi hao watu watatu ndio muhimili au uti wa mgongo wa Yanga. Ni Yanga ambayo labda kwa kumalizia tu kule mbele wana Aziz Ki ambaye jana alikuwa na mchezo mzuri ukiondoa ule mchezo ambao ulichezwa kwa Lupaso.
Ndio.